Waziri wa Ujenzi Dkt. John Magufuli amesema upanuzi wa barabara ya kutoka Tengeru hadi Arusha mkoani humo una lengo la kupunguza ajali na msongamano wa magari jijini humo unaotokana na kasi ya ukuaji wa jiji hilo. Waziri Magufuli ametoa kauli hiyo alipofanya ziara ya ukaguzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 14 na kuzungumza na wafanyakazi walio chini ya Wizara ya Ujenzi na kubainisha kuwa upanuzi wa barabara hiyo utarahisisha shughuli za usafirishaji kwa kupunguza ajali katika barabara hiyo. Jafari Haniwa anatuarifu zaidi.
Upanuzi wa barabara ya Tengeru Arusha ni sehemu ya upanuzi wa barabara ya Arusha Holili Taveta Voi, ikiwa ni sehemu ya upanuzi wa barabara ya Arusha Namanga ambayo serikali kupitia Wizara ya Ujenzi inayotekeleza kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 164 kwa lengo la kupunguza ajali na msongamano jijini Arusha. Dkt. Magufuli amewasihi wakazi wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha kuendelea kudumisha amani na utulivu na kuepukana na ubaguzi wa aina yote kwa lengo la kujiletea maendeleo, kwa kuwa amani ndiyo msingi mkuu wa maendeleo ya taifa lolote duniani.
Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Tanzania wote mlioko hapa, tunaingia sasa hivi kwenye mchakato wa kupata viongozi wetu, umoja wetu, undugu wetu, ni vyema tukauendeleza na tukauzingatia. Ni lazima tupendane wote, hata katika vitabu vitakatifu vinazungumza tupendane, lakini tuijenge amani yetu ya Utanzania ya kutokubaguana, ili tuweke masilahi ya taifa kwanza, tuweke Tanzania kwanza, vyama vyetu tuviweke nyuma.
Aidha, amewataka wananchi wa maeneo yanayoathiriwa na ujenzi upanuzi wa barabara hiyo kutobomoa nyumba zao hadi pale watakapolipwa fidia na serikali.
Barabara ikikufata lazima ulipwe fidia. Sasa kwa wananchi hao, na nataka nizungumze wazi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa DC na viongozi, kwa sababu mko hapa, wananchi wale kutoka Usa River hadi Sakina ambapo kuna jumla ya kilomita 42 zimetengwa karibu bilioni 21 22 hivi, ambazo baadaye baada ya mipango mizuri kukamilika na kupitia assessment, wale wananchi wote watalipwa fidia yao. Na mimi nitawaomba baada ya kulipwa fidia basi wapishe ili mradi huu tusiucheleweshe.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amemhakikishia mkandarasi anayejenga barabara hiyo kuwa hakutakuwa na kikwazo chochote kitakachochelewesha ujenzi wa barabara hiyo kama alivyodai mkandarasi huyo kutokana na baadhi ya miundombinu katika eneo hilo kutoondolewa.
Kwa mfano, tatizo la kokoto limeshafika ofisini kwangu na tumeshakaa vikao na nikaagiza mambo ya nguzo za umeme, bomba za maji, vyote viondolewe, na nimehusisha taasisi zinazohusika. Hilo sio tatizo tena.
Naye mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini Patrick Mfugale amesema ujenzi wa barabara hiyo utakamilika kwa wakati kama ulivyokusudiwa. Nao baadhi ya wananchi wa wilaya ya Arumeru wameshukuru serikali kwa uamuzi wa ujenzi wa barabara ya Tengeru hadi Arusha kutokana na kuwa kikwazo kwao kutokana na foleni inayosababishwa na ufinyu wa barabara hiyo. Upanuzi wa barabara hii ambao Waziri wa Ujenzi Dr. John Pombe Magufuli leo hii ameutembelea ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi ya serikali ya awamu ya 4 katika ujenzi wa barabara yenye urefu wa zaidi ya kilomita 17,000 nchi nzima, lengo ikiwa ni kuondoa msongamano na kuhakikisha kwamba shughuli za uchumi wa nchi zinaendelea bila kukwama. Kutoka eneo hili la Arumeru hapa Arusha, mimi ni Jafari Haniu wa TBC.
Mkoa wa Manyara, mkoa wa Manyara, tunaomba wafanyakazi mkoa.